Asifiwe. Ya ujumbe wangu juu ya viongozi wote wa dini kwamba je, yote yanayomkuta Mbarikiwa Mwakipesile mko nyuma yake? Na kama mko nyuma yake, ninyi ndiye sababu ya kilio cha Mbarikiwa ama pia nanyi mpo kwenye sehemu hiyo? Kwa sababu ikiwa hampo katika eneo hilo ama nanyi si visababishaji, nilipasa niwaone pia na ninyi mkiwa munajaribu wala kulia pamoja naye na kujaribu kupekelea kwamba mwenzetu, kwa nini analalamika ya kwamba ameuliwa mtoto? Kwa nini anachukuliwa hatua ya kufungwa jela? Kwa nini anamtokea mambo kama haya? Lakini mmekaa kimya. Sasa mara zote kimya huwa kina maana nyingi, huwa kina maana nyingi, ambacho pengine jambo hili ni sawa ama pia na sisi tunanufaika nalo. Sasa ikiwa ni kwa maisha kama hayo, sina imani kana kwamba mnaweza mkawa ni moja wa watu ambao mtakwenda na kuita kwamba ni mbinguni. Kwa maisha ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mhubiri yoyote ambaye unajua umuhimu wa ubiri ulitakiwa uweze kuonekana, kwa sababu na imani 100% hakuna kanisa lenye wafuasi ama wanafunzi wa Mbarikiwa, hakuna kanisa lililo na wafuasi ama waumini waliobadilika maisha yao ya kiroho na kimwili kama waumini wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Tukianza kwangu mimi hapa, uliza mtaa wote ambao ninaishi, watu ambao naishi na wazazi wangu ambao naishi na waulize, uliza mtaani, sina sifa yoyote mbaya ambayo jamii inanichukia nayo. Sijawahi kutukana mtu wala sijawahi kugombana na mtu wala kuiba cha mtu. Lakini ninyi ni mashahidi ya kwamba kipande kikubwa cha waumini wenu wana tabia ambazo ni mbaya, wazinzi, umuhimu, wana namna nyingi ambazo si ambazo zinapendeza. Lakini mchungaji Mbarikiwa analia, hamjitokezi. Je, mpo nyuma ya kinachoendelea? Sasa pengine mnaweza kusema ya kwamba sisi tunahubiri Injili, pengine hujajua kwamba wokovu na Injili ni nini. Nikusomee katika kitabu cha Luka sura 10 mstari wa 30. Luka 10:30 nasema kwamba Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyuma ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Yesu alitolea mfano. Mtu mmoja alikwenda akiwa anapita, akaanguka kwa wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamuumiza. Akapita kuhani mmoja. Unaposema kuhani ni mchungaji, ni watu ambao wameshika dini kama watumishi wa siku ambao wanasema kama Mbarikiwa acha mpate anaompata kwa sababu anajifanya sana. Akapita kando, Msamaria akapita kando. No, Mfarisayo akapita kando. Akaja Msamaria mmoja. Sasa ukiendelea hapa anasema kwamba katika 35 hata siku ya pili 36 inasema kwamba 36 kwamba waonaje wewe katika hawa watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Ni yupi aliye jirani? Ni yupi ambaye ni ndugu? Kwa sababu ikiwa sisi tupo imani moja, ni watu ambao tunapigania ufalme mmoja, inakuwaje mtu anapata shida uwezi yani anapata shida, na ukipima kwa maisha Mbarikiwa Mwakipesile katika lamani zote, lakini pia na vipimo vyote vya kwamba wachungaji watakiwa na sifa hizi, Mbarikiwa anazo. Anasema Yesu kwamba alipo alikuwa jirani naye, akasema kwamba ni huyo ambaye amemwonea huruma. Akasema Yesu, na wewe nenda katende vivyo vivyo. Inakuwaje wachungaji leo mmenyamaza juu ya swala hili? Ninyi mpo nyuma hili swala?
Sababu kama amnufaiki ama nyesi vichochezi, kwa sababu najua kwamba wapo watu ambao wanachochea kwa sababu ya namna ambavyo wanajaribu kumtia vitumbua mchanga, vitumbua vyenu, kwa namna ambavyo mnahubiri pesa na vitu vingine, pesa kuwahubiria watu takatifu, lakini pia na kuwafanya waache dhambi, ambacho ndicho Kristo alikusudia. Pengine imefanya vile kwamba pengine ulaji wenu uzidi kuendelea, lakini maana yangu ni hii: je, mbingu hiyo utaienda? Nilitegemea nione wachungaji mkiinuka kwamba limekuwaje ili mwanze tukanika umia. Na kwa kipimo cha maisha ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, binafsi mnafahamu, mnajua, mnawajua shirika wao wake, mnawafahamu kabisa, mnawafahamu. Naishi mimi na mchungaji wa AGT huku niliko, anafurahia maisha yangu sana, na naona mmoja mtu ambaye nimeokoka sana. Wengi wananihitaji kaseminishe vijana wao, lakini pia na kanisani kwao. Lakini sikana kwamba tulizaliwa hivi, tumetengenezwa na Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini kwa nini Mbarikiwa aliyekuliwa mtoto mmenyamaza kimya, hamtaki kuungana naye? Anafunguliwa kesi mpaka anafungwa, mmenyamaza. Ninyi mpo nyuma ile swala? Na kama mpo, mnaenda mbingu gani? Mnaenda mbingu gani? Kwa sababu kwa kipimo cha pasta ama mchungaji ambaye atakiwa alee kundi, kwa maisha Mbarikiwa ni copyright. Amebeba picha ya Kristo, lakini nyinyi wengine sioni. Niletee muumini mmoja aliyebadilika kwako. Simu yangu mimi naweza kukupatia wiki ukaichunguza, ukakaa nayo wiki, hata mwezi. Uone meseji ya kuhusu zinaa ama kutongozana. Uone meseji ya kuhusu kupiga gendo la ujambazi. Uone meseji yote ambayo ni ya uhalifu, ione. Lakini sikana kwamba tumezaliwa hivi, ni baada ya kufundishwa na kuwa chini ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Maisha yetu ni nuru sana. Nilikuwa naugulia, nilikuwa na tabia mbaya, lakini leo mpaka wazazi wanafurahia. Wapo watu ambao walikuwa wapiganaji, wala rushwa, wagomvi, watukanaji, wazinzi, wale wameacha kwa sababu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini analia wachungaji mmenyamaza. Je, mpo nyuma ya swala hili? Na kama hamtakuwepo, je, ukimya huu mnamaanisha nini? Tunapigana kwa maneno, mbingu gani hiyo, nena mbingu gani? Andiko hili hapa, mbingu ni hii. Mtu yoyote anapokuwa na pale na tatizo, unatakiwa ulie pamoja naye, uoneshe machozi, upige naye kwamba hapana, huyu mtu kaonewa, kwani kafanywa hivi? Lakini imenyamaza. Sasa kwa hali yoyote na kwa matokeo yoyote ambayo itakuwa, aidha yakiwepo kwamba mmehusika, hamjahusika, lakini fahamu ya kwamba ikiwa maisha ndo hayo, sina imani kana kwamba hamwangalii kile cha Mbarikiwa. Ikiwa mpaka wanajitokeza watu wenye vyama mbalimbali ndio kumpigania, wakuu wa dini na viongozi wa dini mmenyamaza, basi kama Mungu atakuwa anachukua na watu aina hiyo, si hukumu sana. Lakini ikiwa Mungu atachukua watu aina hiyo, kuna haja ya kumwambia Mungu kwamba mimi naomba wala huku mbinguni tokeko, kwa maisha ambayo mnaishi. Kwa maisha ambayo mnaishi, ni wazi ya kwamba hata matokeo ya wafuasi wenu yako vibaya. Sasa kwa vyovyote vile, sisi tutaendelea kumwabudu Mungu. Tunamwamini Mungu katika haki, tunaamini kwamba wokovu ni kutetea, ni kuongea makosa ya mtu aliye na wadhifa wowote madamu amekosea. Lakini ikiwa ataenda kinyume, anatakiwa arekebishwe, aambiwe ya kwamba mbele yako kuna laana, mbele yako kuna mauti. Matendo haya na vitendo vinavyofanywa watu wengine, hautaweza kufika popote pale. Kwa sababu sisi tunasema haya si kana kwamba ni kwa ubaya, ila tunazungumza haya kama kumsaidia mtu ya kwamba mbele unakokwenda utakuja hesabu. Ndio maana Biblia inasema kwamba chochote mtu apandacho ndicho atakachokivuna. Maisha yote ambayo utayaishi ndiyo ambayo utaenda kuyapata kwa baadaye, baada ya maisha haya. Sasa wachungaji, mimi niseme ya kwamba sina imani kana kwamba mnauelewa sana mkubwa juu ya neno la Mungu, na kwamba pengine mnaweza mkawa sahihi kwa kimya mlicho nacho, lakini aidha mpo au hampo, ni jueni tu ya kwamba nina mashaka sana, hata kama si wote, lakini wamo ambao ni vibaraka wa kuchochea kwamba Mbarikiwa afungiwe, ni mhubiri ambaye anapotosha Injili, ni mhubiri ambaye anatusumbua. Lakini jueni ya kwamba kufa kwa Mbarikiwa hakutaweza kuwa mwisho. Bado wenye haki tupo, na asante Mungu ya kwamba mmepambazuka kujifunika shuka, muda umeshaenda. Yaani kwa hapa, kwa wafuasi aliotengeneza, naamini ya kwamba gurudumu la kijiti chake tutakipokea na kwenda kukieneza duniani. Yangu ni hayo, niwatakie neema ya Yesu. Amen.